Na kukaribisha mtazamaji wa Maelezo TV katika edition ya pili ya kipindi hiki cha Dhukuru ya Msemaji. Kama ilivyo ada, niko na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas. Katika edition ya kwanza tuliangalia nchi ilipo kutokana na COVID-19, lakini leo tutaiangalia sekta adhimu kabisa, sekta ya madini. Kama unakumbuka, tulitishwa, oh, tutapelekwa sijui Miga, sijui tutapelekwa wapi, lakini Dr. Hassan Abbas, hebu tuambie kwa sasa tunavyozungumza, Mtanzania huyu anayetufuatilia ajue nchi iko wapi?
Na labda leo kwanza nitegue kitendawili maanake imekuwa maneno, maswali ni mengi sana, tukajitahidi hata kutoa kamusi. Neno dhukuru ni neno la Kiswahili na ni neno la kawaida kabisa, lina maana nyingi, lakini mojawapo kubwa ambayo nafikiri ndo muktadha wa kipindi ni tafakuri. Ni kufanya reflection au kureminisce. Kwa hiyo ni namna fulani ukiwa unakumbukia mambo yaliyopita, unafanya dhukuru. Unafanya dhukuru. Unafanya dhukuru. Kwa hiyo hata wewe hapo umeuliza swala la kwanza hili linahusu ni dhukuru wenyewe. Kwa hiyo sasa turudi kama ulivyosema, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli miaka 4 iliyopita sasa mitano inakwenda, moja ya maeneo la mageuzi lilikuwa ni kwenye sekta ya madini. Na bahati mbaya kama kawaida, watu kwenye mabadiliko na mageuzi, watu wengi wanapenda sana kusikia neno mabadiliko, lakini kuenenda sasa kuyaishi na kubadilika sasa ndo kazi. Kwa hiyo alipoahidi mabadiliko yeye ya kweli kwenye kampeni miaka almost 5 iliyopita, eneo la madini alizungumzia mahususi kabisa kwamba tutafanya mageuzi kuhakikisha sekta ya madini sio tunakuwa na madini alafu baadaye ni laana, mnabaki na mashimo. Hapana, sekta ya madini iwe na manufaa kwa Watanzania. Sasa mageuzi yale alivyoyafanya wakati anaanza, kama ulivyosema, ukaanza kutishana, nafikiri kuna neno gani umelitaja? Miga.
Miga.
Sijui kitu gani huko miga, mtapelekwa miga. Sasa leo mimi niwaambie tu kwa maana ya kufanya hiyo dhukuru, leo tunapozungumza kwenye sekta ya madini hakuna miga wala mwiba. Narudia tena, hakuna miga wala mwiba. Mageuzi yamefanyika. Mikataba karibu makampuni makubwa yote imeanza kufanyiwa kazi kwa maana ya kuipitia, kwa sababu ni commitment ilishakuwepo, lakini kuipitia kwa muktadha wa kuona namna ambazo nchi yetu inaweza kufaidika. Kwa hiyo wengi wanafahamu hivi karibuni tu miongoni mwa mafanikio makubwa kwenye hilo eneo la mageuzi ni kukubaliana na wenzetu wa Barrick. Tumeunda kampuni ya pamoja Twiga Minerals, ipo imeanza kazi. Ni kampuni kwa mara ya kwanza tunamiliki kampuni sisi wa Tanzania wenye madini, na huyo jamaa aliyekuja na mtaji, maana yeye kaja na briefcase tu, lakini madini ya kwetu. Zamani alikuwa akija vyote vya kwake, unapigwa pigwa kodi tu, nyingine unapigwa pigwa boshongo, ukigeuzwa hivi ukirudishwa hivi umeondoka. Sasa kwenye hii hapana, ni modo ya tofauti kabisa. Kwa hiyo tumeanza kazi, kampuni imeanza operations zake, lakini vile vile tumelipwa fedha zetu bilioni 250 kama sehemu ya mabilioni mengine yanayokuja. Lakini kwenye huu mfumo wa Twiga Minerals pamoja na kumiliki ile kampuni, mapato ya jumla kwenye kikokotoo Tanzania kama nchi tutafaidika kuelekea au almost au sawa 50-50 na wengine. Kwa hiyo tutakata kodi nyingi, tutalipwa hisa zetu. Kwa ujumla si tu kumiliki hisa 16 zile kama hisa kwenye Twiga Minerals, lakini manufaa ya jumla ya kiuchumi yatakwenda kwenye 50 kwa 50. Na kuna wakati sisi tutakuwa tunazidi kidogo, kwa sababu kuna vitu vingine nafikiri tutatafuta siku tufanye dhukuru. Kwa hiyo kwa ufupi ukiniuliza sekta ya madini jinsi ilivyokuwa, Mheshimiwa Rais alizuia makaboni kusafirishwa. Ukienda Geita kule na mikoa mingine madini yameongezeka. Alianzisha masoko ya madini, watu wakalialia na nini, serikali hata kubana madini. Sasa hivi unaona karibu kila mkoa makusanyo yameongezeka, mapato yameongezeka. Kwa hiyo kwa kifupi hakuna miga wala mwiba, tunaendelea na kazi.